Vitu saba ambavyo vinaweza vikakusaidia kuongeza au kupata kuongeza imani uliyo nayo. Vitu saba kwa mtazamo wangu, na wewe unaweza kuwa na mtazamo wako. Kwanza, ongeza idadi ya maombi kila siku itwapo leo. Maombi yetu bado ni machache mno. Kiukweli maombi yetu kama yangekuwa yanahesabiwa ni machache mno, hayana uwezo, hayatuwezeshi. Bado ni machache. Tunaomba mara moja tu asubuhi na chakula kikiwekwa mbele ndio tunaomba. Lakini maombi yale ya kuomba Mungu niongezee imani, nisaidie, nifanye hili, nisaidie, nifanye hili, ni machache mno. Ongeza imani, ongeza maombi ili imani yako ikue. Lakini pia jitahidi kusamehe. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 21, sura ya 11, Marko sura ya 11, Marko sura ya 11 pale tuliposoma, ukienda ukasoma fungu la 25 mpaka 26, Yesu anasema sharti mojawapo la kukua imani ni kusamehe. Wapo watu wenye nguvu, wenye kinyongo. Kila siku tunakaa kusuluhisha mambo hapa kati ya mtu na mtu, bado mtu anasema nimekusamehe, lakini bado anatunza. Mke na mume bado wanatunziana hasira na jaziba ya juzi za mwezi uliopita zinadumu katika nyumba, zinaharibisha Ukristo, zinaleta giza, linakaribisha malaika waovu katika nyumba zetu. Kanisa madogo, makanisa madogo ya nyumbani yalishakufa zamani kwa sababu ya kutosamehe, kutotua mzigo. Kutotua mzigo ni kikwazo kikubwa, imani haitakuwepo. Samehe, samehe. Jambo la tatu, ombea wengine, usiwe na maombi ya ubinafsi. Jitahidi kuombea watu wengine. Hapo ndipo penye siri ya mafanikio. Unapoombea wenzio wafanikiwe, unaombea, unaombea. Maombi mengi yawe ni kwa ajili ya kuombea watu. Maombi ya kuombea wewe, ya kujiombea wewe machache. Pana siri kubwa hapo. Unapoombea wengine ndipo Mungu anafanya kitu kwa ajili yako. Ubinafsi ukitangulia, Mungu anauona tu ubinafsi, ananyamaza. Lakini akiona una mzigo juu ya wengine, Bwana anaangalia mahitaji yako. Bwana anaangalia vile ambavyo ungetamani ufanyiwe. Bwana anaangalia yale mapungufu yako, anatenda badala yako. Haleluya. Inawezekana. Jambo la nne, jitahidi sana kushiriki kila aina ya mchango na sadaka zinazotolewa kanisani. Gusa. Jitahidi. Ukiwa na mchango wowote, gusa, angalau tushiriki. Yaani usikubali mchango au sadaka yoyote imeitishwa hapa wewe ukaishia tu kutazama kusema sina. Fanya kitu fulani hata kama ni kidogo. Fanya, gusa tu hata kwa mkono. Pana baraka kwa kila aina ya mchango ambao unatolewa. Mungu huwa haachi. Wale wanaofanya kitu huwa haachi. Kuna baraka ambazo hizo baraka hazifanani na baraka alizotoa juzi. Sijui kasema juzi mbona nilitoa zilikuwa Bwana anadondosha matone ya neema ya baraka kila tendo la neema. Bwana ndivyo anavyofanya. Jambo la tano, hakikisha kwamba unajaribu kutoa sadaka ile 10%. Tunaanzia 10% kutoa sadaka, lakini wewe jaribu kuenda mbele zaidi. Kuna wengi ambao wamefanikiwa walioamua kuanza kutoa zaidi ya 10% ya sadaka. Kumbuka 10% ya zaka haiongezeki wala haipungui. Lakini 10% ya sadaka ambayo tumezoea kanisa letu tunatoa kuanzia 10%. Tumekariri tu kwamba ni 10%, lakini kiukweli sadaka inatakiwa iendelee, iendelee, iendelee mpaka ikibidi ifikie 90%. Na wapo watu ambao tayari wamefikia 90% ya sadaka kutoa, wanapata miujiza mingi sana. Hata juzi tu nimesikia kisa cha mtu mmoja yuko hapa hapa ametoa kisa kuhusiana na hiyo sadaka hiyo. Mpaka mimi nijifunze. Wapendwa, inawezekana. Hebu jaribu tu kutoa, toa hiyo asilimia kuanzia leo tena. Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Inawezekana ndugu zangu. Bado tuko, imani zetu ziko chini sana. Zile ahadi zote za Mungu hatuamini. Kuna siri kubwa kutoa sadaka zaidi ya 10%. Ninawaambia ndugu zangu. Jambo la sita, Tafakari sana na uone kwamba unabeba kazi ya Mungu kwa sehemu gani. Jitahidi ubebe, shiriki kazi ya Mungu kwa sehemu fulani. Kuna watu wanachangia mlei mahala fulani, anachangia fedha, anachangia mchungaji fulani wa majaribio mahala fulani, anapanga bajeti hapo nyumbani, anapanga bajeti na ndugu zake na watoto wake kwa ajili ya kufanya effort kwa ajili ya sabato ya wageni. Ana mzigo. Uwe na mzigo na kufikiri namna gani nitafanya jambo juu ya kazi ya Bwana. Haleluya. Uone kama Bwana atakuacha, haiwezekani. Imani itakuwa. Jambo la mwisho, jitahidi sana kuamini kila ahadi ambazo zipo kwenye maandiko matakatifu. Mashaka na wasiwasi utaondoa kabisa juu ya ahadi ambazo zimejengwa kwenye misingi ya maandiko matakatifu. Inawezekana. Imani yetu itakuwa kutoka mahala pamoja kwenda mahala pengine, na kwa kweli tutafanya mambo makubwa yale ambayo wakati fulani kwa miaka mingi tumeshindwa kuyafanya, tunaweza tukayafanya katika muda mfupi ule uliosalia. Hata katika masuala yetu ya kiuchumi, tukiwa na imani ya namna hii, tukaamini, tukaamua kutembea katika imani hiyo, kuangalia mbele katika wazo lile ambalo umeliona pale mbele, unaweza ukafanya makuu ndani ya muda mfupi tu. Unaweza ukafanya makubwa katika muda mfupi uliosalia katika swala la imani, na tukaipindua dunia. Wangapi wanasema Mungu nisaidie mimi imani yangu ikue, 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 kutoka imani hadi imani. Simame tunapojikabidhi mikononi mwa Mungu. Imani yetu iko chini sana, na wengi wakati fulani wanaona kama kanisa hili halina imani, wanakosa imani, wanaona kama si kanisa la Mungu kwa sababu ya kiwango chetu cha imani kiko chini. Wakikuangalia pia wanaona wewe pia umekosa imani katika mambo fulani fulani, wanakosa imani kukuamini, na hivyo hawawezi kumpenda Yesu wako, hawawezi kumpenda Yesu wetu. Tunaweza tukaongeza kiwango cha imani kutoka imani hadi imani, inawezekana. Bwana asifiwe.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.